Usiogope. Ni Simba huyo amekuja kutusalimia. Ngoja nikazungumze naye. Usiogope, nakuja. Aya, tulale. Simba amesema tukuja tena.
Hivi ni kweli umezungumza naye Simba?
Au nimuite aje kusalimia?
Hapana, hapana, mimi sihitaji kwa kweli, asante.
Basi tulale.
Hapa. Hapa.
Mhm.
Wifi, usiku mimi nimechoka.
Ni kweli.
Ehe, tunataka tufunge milango. Kwa hiyo fanya uende kwako, maana naona uondoke.
Wifi, lakini si unaona kama mume wangu hajarudi nyumbani na ilitakiwa leo jioni yote ile amesharudi.
Kwa hiyo unavyoniambia mimi ndo akili wa ndoa yenu au dawati la jinsia? Wifi, sisi wengine tunalala sebuleni. Fanya uende kwako.
Basi sawa, lakini naondoka na mtoto.
Mtoto kalala. Wewe nenda, utakuja kumchukua asubuhi.
Hapana, siwezi kumwacha hapa na siwezi kuondoka peke yangu. Baba yake hajarudi nyumbani hadi muda huu. Naendaje nyumbani mwenyewe?
Sasa hivi saa 5 na hapa yule mtoto kwa babu yake. Fanya uende kwako.
Hapana, naomba uniamshe mtoto.
Ehe, simwamshi sasa kwa sababu mtoto mimi shangazi yake na nina haki naye.
Unamwamsha.
Simwamshi.
Unamwamsha.
Simwamshi.
Unijui wewe, unijui.
Unataka kusemaje? Unataka kutaki dance kweli?
Nyinyi. Hebu achaneni mara moja. Hebu achaneni bwana. Yaani huko chumbani nipigiwe kelele na mbu, na huko sebuleni mnipigie kelele kweli? Ha, kaenda. Toka hapa na wewe kaa. Ha. Kipi kiwapikisha?
Vipi?
Nilikuwa nimekushika miguuni hapa, nimejichoma na vitu hivi.
Ah, pole. Ni miba hiyo nilijisahau.
Bana, sasa ndo mambo gani bana, nenda kalale huko bana. Wewe lala peke yako bana. Ah.
Vipi? Vipi?
Nyoka, kuna bonge la nyoka.
Shauri yako, si ulikuwa mwenyewe na angekung'ata kweli. Aya, tulale.
Oya joka. Oya. Pia wana.
Oya babu, tukaze. Hayuko mbali na maeneo haya, maana nahisi harufu yake.
Fresh. Ni bosi.
Halo?
Halo mkuu.
Vipi? Siku ya pili leo mmefanikiwa kumpata huyo nguva?
Bado hatujampata ila tunakaribia kumpata.
Hadi mnavyozidi kuchelewa kumpata, ndio mnavyozidi kufanya mambo yawe magumu. Hakikisheni mnampata. Sitaki utani.
Sawa mkuu. Oya babu, tupambane tuhakikishe tumempata.
Vipi?
Umenishtua sana. Wewe unanigusa taratibu.
Sikujua kama wewe ni mwoga kiasi hicho, pole sana.
Wanakuja.
Wakina nani?
Kimbia. Kimbia, niache hapa.
Wewe umetusumbua sana. Asalia hapa utoboi. Wewe Babu, usiongee sana, tumkamate huyu. Tuondoke naye.
Babu jasari.
Nimesali kimolomolo bwana we. Nabii au
Yaani nyewe wakati wa kula mnaongea.
Lakini mimi nilimwambia babu tusiongee wakati wa kula. Yeye akawa anaongea.
umeniambia saa ngapi? Hebu acha uongo.
Nikwambia kimoyomoyo. Unabisha au?
Wewe mwenzetu vipi? Mbona uli?
Labda na uchungu na mumewe hajarudi.
Ndo awe na uchungu kuliko mamake mzazi.
Unaona mdomo?
Mimi silagi viazi.
Mwenzetu si ushazoea kula baga, pizza na hamburger. Alafu hela zote anatoa kakaangu.
Hivyo wewe unanitaka nini lakini? Mbona una maneno maneno sana?
Mmeanza. Mmeanza. Hebu heshimuni chakula basi.
Naila, shida nini anti yangu? Mbona umebadilika ghafla?
Ataacha kubadilika naye masimango yenu.
Masimango gani jamani? Mimi nilikuwa namwambia wewe mamake wa kambo.
Kwani lazima useme mama Kambo? Kwani ukisema mama yake tu utakuwa umepungukiwa na nini?
He, kasusa.
Yote umeyataka wewe hayo. Kulikuwa na haja gani ya kumuita mama Kambo?
Sasa kwani uongo jamani? Kwani yule ni mtoto wake?
Muli, nitakupiga na muogo. Wefanya mapua hayo kama matanuru ya moto. Na wewe umekaa kimya, unakula tu, hata uongei lolote.
Jamani, kula ni ibada. Kisheria hairuhusiwi kuongea wakati wa kula. Ndio maana nikajikalia zangu kimya.
Kwa hiyo, hata kama unaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, unaamua kukaa kimya, si ndio?
Lakini si umeshaongea wewe na umekusikia.
Kuongea peke yangu haitoshi. Wewe ndio baba wa familia, natakiwa useme neno.
Lakini kumbuka mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hiyo ukiongea wewe ni sawasawa nimeongea na mimi.
Mwili mmoja nani kasema?
Si ni wahenga hao? Japokuwa wakubainisha ni sehemu gani ya mwili. Inawezekana ulitoka kwenye kalio langu.
Mzee wa hovyo wewe, nitakubonda.
Samahani bro, naomba msaada wako utusaidie kutoka katika ile eneo.
Aise, hivi unafanya nini kwenye msitu? Ujue ni hatari sana.
Najua ni hatari na ndio maana kuomba msaada, tusaidie please.
Mko wangapi?
Tuko wawili.
Da.
Mimi choo langu halibebi mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kama utakubali kwenda peke yako twende, na ukibaki kwenye msitu ni nadra sana kusurvive.
Hauwezi kutusaidia wote wawili?
Hapana, haiwezekani.
Okay, naomba unipatie dakika moja nakuja.
Okay, nawe dakika moja kweli. Kama ukichelewa tu mimi nakuacha. Na kupata usafiri kwenye msitu ni ngumu sana.
Sawa sawa. Thank you. Nimepata lift ya kwenda mjini. Kwa bahati mbaya mwenye usafiri amesema kwamba usafiri wake unaruhusu kubeba abiria mmoja tu, hivyo itanibidi niende mwenyewe. Nafikiri nilipokusaidia hapa panatosha sana. Unaweza ukasimama hapa barabarani kwa ajili ya kupata lift hata ya gari, ama ukakimbilia upande wa pili wa msitu kwa ajili ya kujilinda zaidi. Mimi natakiwa niende nyumbani kwa sababu nimeacha familia, nina mke na mtoto nyumbani wananisubiri na kunitegemea.
Sawa, uwe na safari njema, ufike salama na ukaendelee kuwa mwanadamu mzuri huko unapoenda.
Bye.
Simama, simama, simama. Wewe, nataka kwenda wapi? Ndio.
Binti Nguva malkia wa vilindi, tena macho ya tunda, sauti kama fadhili, urembo wa kipekee. Majambazi wanahitaji kumuua kwa faida zao binafsi. KP kaingia kwenye vita, kisa kutoa msaada. Kaacha familia wanamtafuta. Nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi. KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, siri ya bahari. Binti Nguva, Binti Nguva, we usiyekamatika. Binti Nguva, Binti Nguva, na urembo wa kipekee. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva.